Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sasa tuingie katika kisa cha masahaba na Sayyidina Uthman bin Affan na walivyomfanya Uthman bin Affan katika mwisho wa uhai wake, na ndani ya hao walioizunguka nyumba ya Uthman bin Affan walikuwa ni masahaba na matabi'in. Wale waliomuua hasa Uthman bin Affan walikuwemo masahaba na walikuwemo tabi'in. Sasa kwa mujibu wa vitabu vyenu mlivyoviandika nyinyi Ahlus Sunna wal Jamaa, na hawa watu itakuwa wameuana, wamemuua Sayyidina Uthman bin Affan na bado mnasema radhiallahu anhu, hatujui kwa sababu gani. Kwa hivyo nitaleta, sitaki nifanye story hii iwe ni ndefu, sababu ni majibu tu ya mara moja juu ya yale madai ambayo mnayasema juu ya Mashia wakati mmeandika maneno haya nyinyi wenyewe. Waqala Muhammad bin Aidh ad-Dimishqi hadathana al-Walid bin Muslim hadathana Abdullah bin Lahi'a عن يزيد بن عمرو أو بن عمرو أنه سمع أبا ثور، alimsikia Aba Thawr al-Fahmi yaqul, anasema Aba Thawr huyo anasema kadimtu ala Uthmana, yani nilikuja kwa Uthman, fabaina ana indahu, nilipokuwa pamoja naye, fakharajtu, nilitoka nje, faidha biwafdi ahli Misra, nikakuta lile kundi la watu lililokuja kutoka Misri, lilikuja kutaka kuweka madai yao na kumdhuru Uthman bin Affan. Kad raja'u, wamerudi pale kuizunguka nyumba. Fadakhaltu ala Uthman, nikaingia nyumbani tena nikamjuilisha Uthman kwamba lile kundi limerudi, kundi lina silaha Sheikh. Naam. Fakala, hivi ndivyo walivyofanyana masahaba wenyewe kwa wenyewe. Naona wakati Qur'ani inasema ruhamaum bainahum, ruhamaum bainahum, na tunaamini aya ile kwamba wale waliokuwa pamoja na mtume walikuwa kwa hakika ni ruhamaum bainahum, tarahum sujadan rukaa. Lakini je, katika kusujudi kwao na kurukuu kwao walikuwa namna gani? Hayo tena Mwenyezi Mungu ndiye anayeyajua. Lakini tunajua kwamba masahaba hasa wa mtume waliokuwa ni masahaba wazuri, masahaba wajawema, walikuwa ni ruhamaum bainahum. Sasa hawa waliokuja kumuua Uthman hatujui kwa nini wanaingizwa katika suala hili la ruhamaum bainahum, hatujui. Maana ikiwa kumuua khalifa watatu ni kumfanyia rehma, hatujui kisichokuwa rehma kitakuwa nini sasa. Naam, Uthman akamuuliza huyu Aba Thawr, wa kaifa raaitahum, mmewaona vipi? Faqultu raaitu fi wujuhihim shar, niliona katika nyuso zao kuna shari, wamekuja kufanya uadui. Wa alaihim Ibn Udais al-Balawi, na wako na huyu Ibn Udais Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ambaye alikuwa ni sahaba Sheikh, tena sahaba mkubwa Sheikh, alikuwa katika Bai'atu Ridwan. Najua mtapiga kelele sana, lakini kitakachokuja baada ya hapa mkikadhibisha ndio kitakuwa kikubwa zaidi sasa. Naam. Fasaida Ibn Udais mimbara Rasulillah, Ibn Udais akapanda mimbar ya Mtume, fasalla bihim aljumaa. Maana ile ni kikundi kubwa litoka Misri, lina nguvu, lina power, naona limewateza nguvu watu wa Madina. Yeye akapanda juu ya mimbar akahutubia. Watanaqasa Uthman fi khutbatihi, akamshutumu Uthman katika khutba yake. Tunapata kujua kwamba sahaba Abdurrahman ibn Udais al-Balawi anamshutumu Uthman bin Affan juu ya mimbar ya Mtume katika mji wa Mtume mbele ya masahaba na attabiina, na hakuna mtu ambaye alimuonesha vidole Abdurrahman bin Udais al-Balawi kumwambia kwamba wewe ni kafiri kwa sababu unamdhalilisha Uthman na unamtukana Uthman. Asema Abu Thawr, fadakhaltu ala Uthman fa akhbartuhu bima qama bihim fihim, nikamwambia Uthman yale yaliyojiri katika msikiti kule ya kutukanwa, ya kudhalilishwa. Faqala Uthman akasema, kadhaba wallahi Ibn Udais, wallahi Abdurrahman bin Udais al-Balawi amesema uongo, ni muongo. Kwa hivyo khalifa watatu anamwita sahaba huyu Abdurrahman bin Udais al-Balawi kwamba ni muongo. Walaula ma dhakara ma dhakartu, lau kama hakutajwa huyu, hukumtaja wewe, ma dhakartu, singemtaja dhalik. Wa inni larabi arba'ata fil Islam, asema mimi nilikuwa ni mtu wa nne katika Uislamu. Wallahi mimi binafsi haya aliyoyasema Uthman kama aliyasema kweli siyakatai kwamba yeye ni katika wa mwanzo waliokuwa katika Uislamu, hilo halipingiki Sheikh. Wala kad ankahani Rasulullah ibnatahu, hilo pia halipingiki kwamba yeye aliozeshwa na mtume mtoto wake. Thumma tuwfiyat, kisha akafa. Fa ankahani ibnatahu al-ukhra, ni kweli mtume alimuoza tena mke wa mtoto wake mwingine. Wallahi la zanaitu wala saraktu, haya anasema mwenyewe kwamba hakuzini na wala hakuiba, na ninaamini kwamba ni kweli kwa sababu Uthman alitoka katika kabila kubwa, katika ukoo mkubwa, hawezi akawa ni mwizi kwa mfano, na pengine hata kuzini, kwa sababu alikuwa hana haja, hahitaji mwanamke. Mwanamke yote akimtaka anampata, ana pesa, ana mali. Unaona hili haliwezi kukataliwa Sheikh kwa mtu yote ambaye ana akili timamu. Fil jahiliyati wala fil islam wala ta'taitu Wala tamannaitu mundhu aslam, na asema hakufanya mambo kama haya. Naam, naam. Kwa hivyo hakuyafanya haya katika Uislamu, na mengine asema makosa kosa hayo leo mengine tangu amesilimu hakufanya. Wala masastu farji biyamini mundhu bay'atu biha Rasulullah, wala sijagusa utupu wangu kwa mkono wangu wa kulia tangu mkono wangu wa kulia ulipompa bai'a Mtume. Haya ni fadhila kubwa sana za Uthman bin Affan, hatukatai sisi. Hata mimi nathibitisha, mimi katika miaka 6 ya Uthman amekuwa khalifa au miaka 7 takriban, alikuwa mwadilifu na hakukuwa na tatizo lolote, malalamiko yoyote ambayo aliyafanya Uthmani mabaya katika miaka hiyo 7. Matatizo yalikuja baada ya miaka 7 ya ukhalifa wake, yakaanza kujitokeza, na makosa yake yalikuwa mengi yanafanywa na watu wa kabila lake Banu Umayya ambao alikuwa anaogopa kuwakosoa au anaogopa kuwauzulu. Na haya ndio Shia wanayosema. Naam, naam. Kwa hivyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba walioshiriki katika fujo la kumfanyia fujo Uthman bin Affan walikuwemo masahaba vile vile. Naam, naam. Ama katika ukurasa wa 307 wa tarikhi ya Ibn Kathir al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 10, anasema rawa al-Hafidh Ibn Asakir anna Uthman lamma azama ala ahli ad-dar fi al-insiraf wa lam yabqa indahu siwa ahlihi tasawwaru alayhi ad-dar wa ahraqu al-baba, walipanda ukuta wakauchoma mlango kundi lile, wadakhalu alayhi, wakaingia. Walaysa fihim ahad min as-sahaba wala abnaihim, alikuwa hayuko mtu hata mmoja miongoni mwa sahaba wala watoto wa masahaba, illa Muhammad bin Abi Bakar, isipokuwa Muhammad bin Abi Bakar, mtoto wa khalifa wa kwanza Abu Bakari ibn Abi Quhafa. Wasabaqahu ba'dhum fadarabuhu hatta ghushi alayhi, wakaingia wengine wakampiga mpaka akazimia. Wasaha an-niswatu faanza'aru wa kharaju, wanawake wakapiga kelele. Baadaye wakatoka, lile kundi likatoka. Wadakhala Muhammad bin Abi Bakari, akaingia Muhammad bin Abi Bakari. Huyu alikuwa ni tabi'i, mtoto wa Abu Bakari. Wa huwa yadhunnu annahu qad qutil, akadhani kwamba Uthman ameuliwa. Falamma raahu qad afaq, kumbe alikuwa ameghumiwa tu, amepoteza fahamu. Alipomuona kwamba amezinduka, akamuuliza Uthman, ala ayi din anta ya Na'thal? Muhammad bin Abi Bakari ambaye ni mtoto wa Saidina Abi Bakari anamwambia Uthman, wewe dini gani wewe? Ya Na'thal, ewe Na'thal. Na'thal ilikuwa ni jina la Myahudi pale, kwa hivyo wakampa jina Uthman ya Na'thal. Sasa haya ni matusi makubwa kumtukana khalifa. Akasema qala ala dini alislam, akasema mimi niko katika dini ya Kiislamu, walastu bina'thal, na mimi sio Na'thal kwamba ni Myahudi, hapana, walakini amirul mu'minin, lakini mimi ni kiongozi wa Uislamu. Faqala ghayyarta kitab Allah. Muhammad bin Abi Bakar, mtoto Abu Bakar, anamtuhumu Uthman kwa kumwambia ghayyarta kitab Allah, umebadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa vitabu vyenu nyinyi Ahlus-Sunna, kwamba Uthman alituhumiwa kwa kukiharibu na kugeuza, kubadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakati sisi tunaona kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu hakijabadilishwa, kiko vile vile kilivyokuwa wakati wa Mtume. Lakini katika karne hizo Uthman alituhumiwa kwamba kabadilisha kitabu cha Allah. Faqala kitabu Allahi baini wa bainakum, akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko baini yangu na nyinyi. Fataqaddama ilaihi wa akhadha bilihiyatihi, huyo Muhammad bin Abi Bakari akasogea, akamsogelea Uthman, akamkamata ndevu zake kwenye kidevu chake. Waqala inna la yuqbalu minna yawm alqiyama an naqulu rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila. Muhammad bin Bakari akasema haitutusaidia sisi siku ya kiyama tukasema kwamba tumewatii mabwana zetu na viongozi wetu wakatupeleka pabaya. Washahatahu biyadihi min baiti ila babi dar, akamkokota akamvuta mpaka akampeleka kwenye mlango wa nyumba. Wa huwa yaqul ya ibna akhi ma kana abuka liyakhudha bilihiyati, ewe mtoto kaka yangu. Uthman anamwambia Muhammad bin Abi Bakar, baba yako asingefanya hivi uliofanya wewe kunivuta ndevu zangu. Wajaa rajulun min Kinda, akaja mtu kutoka katika kabila la Kindi, min ahli Misri, kutoka kwa watu wa Misri, yulaqabu Himara, anaitwa Himar jina lake, lakabu yake, wa yukna bi Abi Ruman, na anaitwa Abi Ruman. Waqala Qatada ismuhu Ruman. Naam, kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyokuwa. Naam, kwa hivyo ikiwa Muhammad bin Abi Bakar alikuwa katika wale waliomuua Uthman. Hili ni tatizo kubwa sana. Naam, na alimwita majina hayo akamshutumu hayo, na walimwita Uthmani kuwa ni kafir. Hayo ni matatizo makubwa sana. Naam. Ama kuhusu yule aliyomshutumu Uthman ambaye ni Abdurrahman bin Udais al-Balawi aliyesimama katika mimbari ya Mtume, aliongoza kundi lile, alikuwa ni katika masahaba na alikuwa katika wale ambao walimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika bai'atu Ridwan. Naam. Kwa hivyo fungua katika kitabu cha Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba cha Imam Izzuddin Ibn al-Athir Abil Hasan Ali bin Muhammad al-Jazari aliyekufa katika mwaka 630. Ukienda katika ukurasa 469, Abdurrahman bin Udais al-Balawi bin Amr bin Ubaid bin Kilabi bin Dahman bin Ghanam bin Hamim Dhahli bin Bani bin Hani bin Bali, kadha nasabuhu Ibn Manda wa Abu Naim wa huwa Balawi lahu suhba. Huyu lahu suhba, ana usahaba, huyu ni sahaba, kaongoza kundi la kumuua nani? Uthman bin Affan, na akamtukana Uthmani juu ya mimbari ya Mtume kama alivyosema Ibn Kathir. Naam. Wa shahida bai'atu Ridwan, alishuhudia bai'atu Ridwan, wale ambao masahaba wote waliridhiwa 1400, manake waliokuwa katika tahta shajara walikuwa ni masahaba 1400. Sasa kuna watu wanachanganya madawa, masahaba ameridhiwa wela, aya hiyo inatumika wakati masahaba walikuwa pale ni 1400, wakiwemo baadhi ya munafiquna kina Abdullahi Samahani bin Ubayya bin Salul na wengineo, Aus bin Khawala na wengineo. Naam, hawa munafiquna hawamo kwa sababu kuna mini tabiidhi katika ile aya. Naam, kwa huyu bwana lahu suhba wa shahida bai'atu Ridwan, alishuhudia bai'atu Ridwan, wa bai'a fiha, na akatoa bai'a. Wa kana amirul jaish, alikuwa yeye kiongozi wa jeshi alqadimina min Misra, lililotoka Misri, lihasri Uthman bin Affan, kuizunguka nyumba ya Uthman bin Affan na kuihujumu nyumba ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lamma qataluhu, pale walipomuua. Kwa hiyo tukisema kwamba alikuwepo sahaba katika wale waliozunguka nyumba ya Uthman wakamuua, na sio sahaba mmoja tu, wanafika wanne, naona ambao ninawajua mimi, naweza nikathibitisha haya katika wakati mwingine. Nilichotaka kusema kwamba huyu alikuwa ndiye kiongozi wao, na huyu ndio aliosalisha swala ya Ijumaa siku ile kabla ya kumuua Uthman, na huyu ndiye aliyemtukana Uthman juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nitaweka kitabu hiki insha Allah kwa ajili ya elimu insha Allah. Naam, na yale yaliyosemwa na Ibn Kathir inabidi watu wayazingatie kama tulivyosema. Sasa ukiona watu wanakuja katika kumbi hizi wanapoteza wakati mwingi, wanasema tu wanasema tu wanasema tu, hakuna vitabu wala dalil. Wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Hawa ndio watu ambao wamezungumzwa katika Qur'ani kwamba ni watu wa wadonoaji, wanabwabwaja bwabwaja tu. Unatakiwa wewe unajadili fillahi, lazima wewe bil ilm wa bil huda wa bikitabin munir, kutubi mu'tabara uweke, sio unasema muongo Abu Jafar, hadithi hii dhaifu. Wathibitishie wana ukumbi kwamba anayongea Abu Jafar ni uongo na riwaya anazozitumia ni za uongo. Na waheshimu sana mashekhe wa ukumbi huu ambao wanajua wanachokisema, wanavisoma vitabu wanavyovisema na wamejidhibiti nafsi zao na akhlaki zao za kielimu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah. Maana kama nilivyosema, lengo siyo kupambana, lengo siyo kugombana, lengo ni kuweka elimu katika ukumbi huu na kuchangia elimu katika ukumbi huu na kumbi nyingine, na kwa kila atakayesikia audio hizi. Hapa hatujifichi, hapa hakuna mtu anayejificha. Kinachozungumzwa hapa ni yakini, vitabu vinavyotolewa hapa ni mu'tabara, na ninawaahidi wana ukumbi sitatumia riwaya yoyote ambayo Shia wamesema ni dhaifu au Sunni wamesema ni dhaifu. Nitatumia riwaya yote, nikitumia vitabu vya Kishia ambazo ni riwaya sahihi. Ikiwa riwaya sina uhakika nayo, nitasema sina uhakika nayo, lakini sitowadanganya wana ukumbi kwa kuwekea hadithi ambazo ni dhaifu, hadithi ambazo zimekataliwa na maulama wa aljarh wa ta'dil. Hata nikizungumza dhidi ya usuni nitaweka hadithi sahihi, niko na insaf, nitafanya uadilifu kama ninavyofanya kila siku. Kwa hiyo kunituhumu mimi kwamba natumia hadithi dhaifu, yake ni upuuzi mtupu Sheikh. Tumekuoneni mara kadhaa mnanukuu vitabu vya Kishia, mnanukuu vitabu vya Kishia kwa mariwaya ambayo ghairi mu'tabara, kwa mariwaya ambazo maulama wa Kishia katika ilmu jarh wa ta'dil wamezikataa riwaya hizo karne Na karne na karne. Kwa hiyo unapokuja kutoa mada yako, mimi nitakuacha uendelee kutoa mada yako, hata ukiutukana ushia mimi nitakaa kimya, kwa sababu mimi sishughuliki, haina haja. Lakini nikitoa mada mimi juu ya ushia, unao uwezo wewe kuja kupinga, haina shida, unaona. Lakini siwezi kukufuata wewe kwenye mada zako, unatafuta kiki kwa kutaja ushia, kwa kutukana ushia, alafu nikufuate wewe nikupe kiki, nikupe umaarufu. Siwezi kufanya kitu hicho mimi, lakini nitatii ma admin wakiniomba niweke mada juu ya kitu fulani, nitatii amri ya admin, lakini sitotii amri ya admin kuja kumjibu mtu ambaye anatoa mada juu ya ushia ambaye sio mshia, naona amepotosha tayari, siwezi kufuata hivyo. Ma admin wakinifuata inbox wakiniambia nitoe mada juu ya mada fulani, nitatii amri yao, ahlan wa sahlan. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazili shukr, wassalamu alaikum.